Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi. Kumbe Diamond jana alikurupuka.
Sio jana tu. Maana toka kipindi yupo Nazari, na hisi Nazari alikuwa anamdanganya kwamba mimi ni Mganda. Kwamba mimi ni Mganda.
Alikuwa anamdanganya.
Alikuwa anamdanganya kwa sababu nishawahi kumsikia mimi mwenyewe nasikiliza Clouds alikuwa anafanya interview na akasema kwamba unajua mimi ni Manyema lakini babangu chimbuko lake ni Uganda. Umeona?
Hajui historia.
Hajui historia, kumbe mwenyewe hajui kwa sababu hataki kukaa na mzee wake. Inabidi akae na babake.
Apewe mambo.
Tunamshauri sasa sisi watugeza kwamba ise Diamond inabidi ukae kwa babako, uongee naye vizuri, Upewe historia imekuwaje, kwamba ni kwa nini ilihusikaje kwenye maisha yako.
Upewe historia. Uganda ilihusika husikaje kwenye maisha yako.
Sio unakuwa unasema kwamba mimi ni Mganda. Na watu wetu tuliambia jana kwamba tutaletea taarifa kuhusiana na hii issue ya ni kwa nini Diamond anasema ni Mganda.
Jamani Mganda.
Umeona? Na juzi tena tukaona kaposti akasema mnaelewa ya kuwa babangu anatokea Uganda na mnaelewa kuwa watoto wangu wawili ambao wanatokea Uganda.
Nina watoto wawili ambao wanatokea Uganda.
Hivyo basi Uganda ni Mganda.
Mimi ni Mganda. Mganda ni nyumbani.
Uganda ni nyumbani.
Sasa iko hivi, babake Diamond Platnumz, Mzee Abdul, baada ya Diamond jana kusema kwamba yeye ni Mganda, leo hii ameweza kufanyiwa interview na amefunguka kila kitu. Unajua mwenyewe jana nilistuka kwamba sasa Diamond jana ni Mganda.
Yeah.
Na unajua Kiafrika Afrika hapa bwana, baba akiwa ni wa nchi fulani, manake wewe mtoto ni wa nchi ile.
Waje. Yeah. Yeah, okay.
Kwa mama kidogo aga haipewi uzito, haipewi uzito.
Haina nguvu sana kivile.
Ndio maana hata Harmonize unaona amesema kwamba yeye anatokea Nigeria lakini ni Mtanzania kwa sababu baba yake ni Mtanzania.
Lakini Mtanzania babake Mtanzania.
Sasa Mondi baada ya kusema kwamba baba yake anatokea Uganda, nikasema he, manake sasa huyu kumbe manake hata kule Kigoma sijui mimi Manyema sijui nini, hapana, aga anadanganya, ila yeye ni Mganda.
Yeah. Yeye ni Mganda, kutoka Entebbe pale.
Ni kutoka pale Kampala sijui wapi huko, ndani ndani huko unajua.
Ndani ndani mle.
So ilikuwa ni kitu ambacho mimi of course kilinishtua.
Kiaka huko ndani.
Kwa namna moja nilileta taarifa na nikaonekana niko happy, lakini nisema sasa Mondi one day, ndio maana nikawa nakupeleleza kwa ukaribu kwamba hivi hawezi wakafanya fanya huko, labda nchi ikaje ikasema bwana tunamtaka mtu wetu.
Tunataka mtu wetu. Yeah.
Ukasema bwana akikataa bwana mimi nataka niishi Tanzania fresh, inawezekana.
Inawezekana. Nibaki hapa hapa. Mwezi Mungu anadumisha.
Ndio maana ukatolea mfano kwamba kuna mchezaji mmoja aliweza kusema kwamba mimi sitaki nchi yangu, naitaka nchi fulani, unaona.
Kuna mchezaji ya nchi fulani. Yeah.
So babake Diamond bwana ameweza kufanya interview na amefunguka vitu vingi kwa kweli ambavyo tulikuwa tuvifahamu. Kwa hiyo tumeona ni bora tukusogezee ili na wewe kama ulistuka mwanzo au ulistuka jana kwenye ile taarifa, basi usiendelee kukaa na dukuduku moyoni, au sio?
Yeah. Yeah. Kweli.
Kwanza tukutoe wasiwasi kwamba Diamond ni Mtanzania, sio Mganda kama ambavyo yeye anajua.
Sio Mganda. Yeah, kwamba yeye mwenyewe
Tatizo Mondi hataki kukaa na baba yake.
yeye ndio tatizo kubwa. Yaani ndio tatizo kubwa ambalo nimekuja kugundua kama Diamond hataki kukaa na mzee wake.
Hebu Mondi kaa na baba yako.
Unajua bana, wazazi wetu sawa, mzazi wa kike huwa na nafasi yake, lakini baba kwa watoto hasa wa kiume ndo kila kitu.
Ana madini.
Asikwambie mtu, ndo asikwambie mtu
Mwanamke anaweza kakaa na mama yake akaambiwa bwana ukienda kuolewa sijui osha vyombo sijui nini nini, lakini mwanaume utaambiwa jinsi gani ya kuishi na mwanamke, maisha yanaendaje, nini, yani kila kitu yani.
fanya hivi ya mwanaume kuna jinsi ya kuambiwa nao kweli. Umeona? Mwanaume ndo kila kitu. Mwanaume ana busara, mwanaume ana vitu ambavyo anaweza kukuachia hata kama sio pesa. Baba yako akikuachia hata neno fulani kama mwanangu ishi katika maneno yao anayokuambia, utafika mbali sana. Lakini Mondi sasa hataki kuishi na babake, hataki kumsikiza babake.
Ana kiburi.
Yaani nahisi Diamond toka amepata ufahamu, hajawahi hata kuspend hata masaa mawili na babake.
Akapewa historia.
Yaani akamsikiliza babake anasemaje.
Unajua Diamond bwana anatuaibisha, msanii mkubwa kama huyo alafu anakuwa anatangatanga, hajui taifa wake, anatupeleka Uganda, anaturudisha sijui Kigoma, anatupeleka sijui wapi ya.
Yeah, sana. Yeah. Kumbe babake
Inakuwa so kumbe babake ni Mtanzania kabisa.
anafunguka yeye mwenyewe mzee
So babake bwana ameweza kufanya interview na kusema kwamba yeye anaitwa mzee, anajitambulisha kwanza jina.
anaitwa mzee, anaanza kwanza kujitambulisha jina. Mimi
Anasema anaitwa mzee Abdul Juma Isaac.
yeah. Dionis.
Dionisia?
Yeah. Sababu akamwambia babake alikuwa anaitwa nani?
Isaac.
Isaac Dionis Mganda.
Isaac Dionisi Mganda.
Mganda.
Sasa
Sasa hapo ndo tunataka kwenda sasa kwenye hili neno
manake hapo sasa hapo kwenye Isaac Dionisi Mganda, hapo ndo kuna historia.
Mganda. Ndio kwenye historia sasa babake anaenda kutupa sasa kwamba kwa nini aliitwa Isaac Dionisi Mganda.
Isaac Dionisi Mganda.
Okay?
Sasa unaambiwa kwamba yeye alizaliwa hapa hapa Dar es Salaam, babake Diamond huyu mzee Abdul.
Yeah. Mpaka kataja na namba ya nyumba. Yaani kataja kila kitu.
Mtaa Nchini nchi ametaja nchi, jiji, mtaa pamoja na namba ya nyumba ambayo alikuwa anakaa.
Namba ya nyumba Alikuwa anaishi.
So amezaliwa hapa hapa Dar es Salaam na anasema kwamba babake alikuwa anasoma katika mihangaiko zake za hapa na pale, akaenda kusoma Makerere Uganda huko.
Ya, katika Kitambo sana. Kwa hiyo tukisema Nyerere maana yake ndio wale watu ambao walikuwa na akili sana enzi zile.
Kitambo mno. Chuo ambacho alisomea Nyerere.
Babu yake na Diamond huyo sasa.
Maanake babu yake Diamond huyo.
Okay.
Diamond tunakupa historia.
Hajui huyu, hajui. Wewe tumpe sisi maana anakurupuka.
Anakurupuka. Kwa hiyo babake akaenda kusomea kule Makerere, amemaliza kule hivi amekaa kwa muda mrefu sana.
Sana.
Sasa baada ya kukaa kule kwa muda mrefu watu wakawa yani wanamuhisi kwamba naye ni Mganda moja, naye vile vile ni Mganda kwa sababu alikuwa anaongea Kiganda yani kama maji.
Kwa sababu alikuwa anaongea Kiganda kama maji. Anatembea yani Kiganda.
Tembea.
Yani ukija hapa akianza kuongea Kiganda alafu anawasimulia mambo ya Uganda. Yani kwa mfano ni sawa na mtu wale ambao wanaendaga wanazamiaga labda South Africa, mtu anakuja anaanza kuongea Kikaburu, anaongea kinini Kizimbabwe, watu wanaenda Zimbabwe wanaenda au Msumbiji, watu wanakuja anaanza kuongea malugha kule, anaongea Kilena, anaongea yale Makizulu manini hatujui sisi. Lakini ndio hivyo sasa, na yeye alikuwa vile vile. Baada ya kwenda kule Uganda, alipokuwa akirudi Tanzania sasa, kwa sababu amekaa muda mrefu kule, anaongea Kiganda kama Mganda. Unaona? Alafu anajua historia ya Uganda kama Mganda. Sasa wakabidi waanze kumuita katika harakati za story story, akiwa anapiga sema, Isaac Dionis Mganda. Unamtafuta nani? Isaac Dionis Mganda yule. Sasa ikapita hiyo sasa.
Ikapita hiyo.
Kwamba Isaac Dionis Mganda. Unaona? Paka mzee Abduli mwenyewe ambaye ni babake na Diamond anakuja anakuwa analikuta lile jina. Umeona?
La Mganda.
La Mganda. Yaani Isaac Dionis Mganda. Kwa maana yake hata siku zote hata mtu ukija ukaitwa kwamba labda Juma Nasibu Mtanzania. Kwa maana yake si ndio anawakilisha kwamba utaifa wako kwamba ni Mtanzania. Sasa watu wakawa wamebeba ile zana ya kwamba ile Isaac Dionis Mganda, basi atakuwa ni Mganda.
Huyu jamaa ni toka sijui na nani Mganda.
Unaona? Sasa ndio ikawa vile sasa.
Mpaka wakina Mondi sasa wanakuwa.
Mondi anakuja kukua, anazaliwa kwa sababu mama Diamond ambaye ni Bisandra anapenda kumuita mke wake kwamba Bisandra bana, yeye naye amekuwa katika historia kwamba alafu alikuwa anapendana sana mke wake. Yaani yule babake na nani?
Na Diamond.
Na babake na yani ambaye ni Ambaye ni babu yake na Diamond.
Babake Mzee Abdul. Babu yake Diamond.
Alikuwa anasema kwamba alikuwa anampenda sana. Yaani walikuwa wanapendana sana. Mke wangu, mkwe wangu nini unajua? Sasa mamake ya Diamond na yeye alikuwa anasikiaga anaitwa Isaac Dionis Mganda.
Mganda.
Sasa na yeye hakutaka hata kumuuliza kwamba ni Mganda kweli au ni Mganda tu ni Jina.
jina.
Na walikuwa wakiangalia kweli mtu anaongea Kiganda nini, wakajua kweli huyu hapa chimbuko lake ni Uganda.
ni Uganda.
Sasa amekuja kukua, Diamond anakuja anazaliwa sasa naye anakuwa anapewa historia na Bisandra. Kwa sababu ameulizwa nani aliyemwambia Diamond kwamba yeye ni Mganda? Akasema ni mamake. Mamake ndo aliyemwambia kwamba yeye anatokea Uganda.
Kumbe mama naye hakuambiwa historia kamili.
Hakuambiwa naye historia, naye alikurupuka. Mama na mtoto wote mkaenda chaka.
Wakakurupuka.
Wakakurupuka mkasema kwamba wao ni Waganda, lakini sio hivyo. Ukweli ni kwamba nyie sio Waganda, ni Watanzania.
Wabongo kabisa.
Babake ni Mtanzania, mzee mwenyewe ambaye yule mzee ni Mtanzania. Na yule mzee ambaye anaitwa Isaac Dionis ambaye ni babu yake na Diamond alikuwa na wake wawili.
Alikuwa na wake wawili.
Alikuwa na wake wawili. Na maana alikuwa na wake wawili na alibahatika kupata watoto 9.
9.
Yaani ni historia ambayo anaitwa mzee Mzee Abdul babake Diamond.
Abdul.
Bahati mbaya watoto wawili washatangulia mbele za haki, wapo 7.
Wapo 7.
Na
Wengine wako nje ya nchi huko.
Alafu yeye mzee Abdul ambaye ni babu yake na babake Diamond.
Abdul. Yeah, mtoto wa pili.
Mtoto wa pili ni mtoto wa pili kwenye
ile familia ya mzee Isaac.
Lakini wao katika mama wao wamezaliwa watatu.
Ndio.
Ambao mtoto wao mmoja shafariki akabaki wawili.
Ndio.
Yule mwenzake ambaye ni mdogo wake sasa yupo Uingereza.
Uingereza huko.
Kwa maana yake ni watu fulani ambao wana maisha fulani.
Wana pesa. Pesa ipo.
Kwa sababu kama baba kasomea Makerere kipindi kile, maana yake ni watu ambao kidogo walikuwa na nafasi, unajua walikuwa na nafasi. Kwa hiyo muone bana hajui hata historia, hata hajui hata shangazi zake wako wapi, hajui wala baba zake wengine wako wapi. Unajua? Yaani Diamond kifupi ni hivyo, hajui mambo mengi sana. Yaani naona kwa sababu kama anakuwa anasema kwamba yeye ni Mganda wakati sio Mganda, basi kuna vitu ambavyo hata vijui, hata ndugu zake wengine hawafahamu.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Kwa ndio hivyo Mzee Abdul ameweza kutusanua mambo mengi sana.
Ameweza kutusanua mambo mengi bwana. Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Allah.